Ni watu ambao mko karibu mno na Benjamin Mkapa. Ukitaka kufanya nasa ukapanda bodaboda sawa, lakini unaweza kutembea kwa miguu, ukaenda kwa miguu, ukarudi kwa miguu na ukamuona mnyama ukafurahia. Kwa hiyo mtu atandika anachotafuta ni tiketi tu ya shilingi 3,000 ama 5,000 ama 10,000 ama 20,000 ama 30,000 kwa ajili ya kuja Benjamin Mkapa. Na hapa naona wakina mama wengi mmekuja kwenye hizi hamasa. Tunafahamu mmeshavunja vikoba, mwisho wa mwaka huu tukutane Benjamin Mkapa siku ya Jumapili. Kila mtu ana hela yake hapo, tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo. Siku hiyo asibaki nyumbani mwanatandika yeyote. Siku hiyo asibaki nyumbani mwana Simba yoyote. Siku hiyo asibaki nyumbani mtu yoyote mwenye vinasaba na Simba. Kila mwana Simba siku hiyo anapaswa kuja Benjamin Mkapa kuja kuishangilia timu yake. Ndugu zanguni, mechi hii hakuna kingine tunachokihitaji zaidi ya kujaza uwanja, zaidi ya kila shabiki wa Simba kuja. Na ndio maana kwa makusudi kabisa tukaamua kuweka viingilio rafiki ili kila mwana Simba aweze kumudu viingilio hivyo, aweze kuja uwanjani, twende tukaishangilie timu yetu, twende tukaipambanie timu yetu. Tunachokitaka katika mchezo huo ni ushindi, tufikishe alama 6, tuanze kupiga hesabu mechi ya mwisho, mnyama aende robo finali. Lakini jukumu la kupata ushindi siku hiyo halibaki na haliishii kuwa jukumu la viongozi peke yake. Jukumu la kuisaidia Simba kupata ushindi siku ya Jumapili ni jukumu la kila mwana Simba. Kwa hiyo wewe ambaye unanunua tiketi yako ya 3,000, tambua kabisa tiketi ya 3,000 ambayo umenunua ina msaada mkubwa mno kwenye kuisaidia Simba kupata ushindi. Kwa hiyo usiichukulie poa kwamba hii ni tiketi tu. Sisi tunaitambua kama silaha ya kuisaidia Simba kupata ushindi siku ya Jumapili. Mwana Simba mwenyewe jionee aibu kubaki nyumbani Jumapili, wana Simba wenzio wako Benjamin Mkapa. Na kama tulivyosema jana, mara ya mwisho kujaza uwanja ilikuwa ni kwenye Simba Day mwezi wa 8. Tunataka tena kujaza uwanja Benjamin Mkapa tarehe 15 ya mwezi wa 12 siku ya Jumapili kwenye mchezo wetu dhidi ya Sfaxien. Ndugu zanguni, pamoja na kwamba mpinzani wetu amefanya vibaya mechi mbili za mwanzo, lakini hiyo haitupi nafasi sisi ya kubweteka na kuona kwamba tunakwenda kucheza na kibonde. Yule ni Mwarabu, muda wote anaweza akabadilika. Hawezi kujua mechi mbili za mwanzo amepoteza kwa sababu gani na mechi hii atajipanga vipi ili aende akapate ushindi. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kumzamisha mazima na tunaondoka na alama 3. Kitu pekee chenye thamani tunachokihitaji siku ya Jumapili ni alama 3. Lakini alama 3 hizi haziwezi kupatikana kwa wanasimba kujifungia ndani siku hiyo, kwa wanasimba kushinda baa siku hiyo, kwa wanasimba kukaa tawini na kuangalia TV akiwa tawini kwake. Pointi 3 za Jumapili zitapatikana kwa kila mwana Simba kufunga safari na kuja Benjamin Mkapa. Nichukue nafasi hii kuwaalika, kuwaomba na kuwataka wana Simba wote siku ya Jumapili, kila mmoja kwa nafasi yake kuja Benjamin Mkapa. Wanafunzi ambao wako likizo tunawahitaji Benjamin Mkapa. Wa familia ambayo ni familia ya Simba Sports Club, hakikisha baba unambeba mama, unachukua na watoto wako, tunakutana Benjamin Mkapa. Yaani siku hiyo hakuna mtu kubaki nyumbani, kila mtu waje Benjamin Mkapa, twende tukaipambanie Simba yetu. Tiketi zimeanza kuuzwa tangu siku ya jana, na kila mmoja ameona ni kwa namna gani tumeshusha viingilio pakubwa ili kumpa kila mwana Simba uwezo na nafasi ya kuja kuishangilia Simba yake.
Hatujataka kuwanyima fursa hii wana Simba wasiokuwa na uwezo kuja kuishangilia timu yao. Na katika mchezo huu sisi kwetu chenye thamani zaidi ni wana Simba kuja uwanjani. Ndio maana tukasema wacha tuweke viingilio rafiki ili kila mtu aweze kumudu kiingilio hicho na aweze kuja Benjamin Mkapa. Hata iweje, hakuna Mtanzania ambaye anaweza akakosa shilingi 3,000, anaweza akakosa shilingi 5,000 kwa maslahi ya Simba yake. Jipambanie, jinyime unavyoweza kuanzia sasa tarehe 15 tukutane Benjamin Mkapa. Na usisubiri kununua tiketi siku za mwisho, usumbufu unakuwa ni mkubwa. Tiketi yako nunua mapema, tiketi yako nunua sasa, tiketi yako nunua leo. Ikifika siku ya mchezo, wewe ni kutoka zako Tandika kuelekea Benjamin Mkapa kwenda kutimiza wajibu wako wa kuishangilia Simba yako. Kufuzu kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya robo finali kwa sisi Simba Sports Club sio shida zetu. Hayo ni katika matendo ya kila siku ya kawaida ya Simba Sports Club. Lakini hatuwezi kuishi kwa mazoea. Lazima tuongeze nguvu, lazima tuwekeze nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunafuzu kutoka hapo kwenda hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Nguvu zinawekezwa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni eneo la wachezaji, kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanakuwa na ubora uliotimilika siku hiyo na kwenda kuipambania Simba Sports Club. Eneo la pili ni eneo la viongozi, eneo la utawala, kuhakikisha kwamba viongozi wanatimiza majukumu yao kwa 100% na kuiandaa timu kuelekea katika mchezo huo, twende tukapate ushindi. Na eneo la tatu kwa umuhimu wake ni eneo la ninyi mashabiki. Mashabiki mnao mchango mkubwa mno kwenye kuisaidia Simba kupata ushindi siku hiyo. Kwa hiyo mwana Simba, wenye matawi, wenye makundi, kwenye mitaa, tuhamasishane wenyewe kwa wenyewe, tukumbushane wenyewe kwa wenyewe, na salamu yetu tukikutana ni je, umekata tiketi? Je, umenunua tiketi? Ndiyo salamu yetu wana Simba kuanzia hii leo, ili kila mwana Simba aweze kuhamasika na kushawishika anunue tiketi, tukutane Benjamin Mkapa. Nyie jukumu lenu la msingi ni kuja tu Benjamin Mkapa. Ushindi tuachieni sisi. Tunachoweza kuahidi, kila mwana Simba ambaye atakanyaga mguu wake katika ardhi ya Benjamin Mkapa siku hiyo ataondoka na furaha. Hiyo ndo kitu ambayo tungependa kuhakikishia. Usije uwanjani na wasiwasi, usije uwanjani na mashaka mashaka, njoo uwanjani na uhakika ya kwamba chama langu taifa kubwa Simba Sports nitaondoka hapa na furaha.
Haya, duka ujaze, duka ujaze, mama duka ujaze, wiki machache ni 3,000, wiki machache ni 3,000, wiki machache ni 3,000, mama duka ujaze, mama duka ujaze, mama we duka ujaze, mama duka ujaze, wiki machache ni 3,000, wiki machache ni 3,000. Mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Zima TV tukutane Lupaso.
Ndugu zangu, nisiwachoshe sana, jua ni kali, lakini kwenye kumalizia tu niseme ya kwamba Tanzania hii kuna timu mbili. Kuna Simba na Simba B. Simba ndiyo sisi, Simba B ni wengine ambao kazi yao ya msingi ni kusajili wachezaji ambao sisi tumewaacha. Hiyo ndiyo Simba B.
We hawafanani, hawafanani na Simba.
Tukaelewana katika eneo hilo. Kuna timu ngapi Tanzania?
Mbili tu.
Kuna Simba
Na Simba B.
na Simba B. Jukumu lao la msingi, wachezaji wote ambao sisi tumewachoka, wachezaji wote ambao kwetu walikuwa hawana msaada, wao ndio wanajiokotea. Hiyo ndiyo Simba B.
Barai, ai wewe.
Na kama wanasubiri ama wanahitaji mchezaji wengine, wawe na subira. Dirisha dogo linakuja, hauwezi kujua nani ataachwa, wao watapita naye. Ndiyo kazi yao ya msingi,
Ai. Hatari.
na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kuwaona wanaburuza mkia kwenye kundi lao,
Ai wewe.
na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kuwaona wamepasuka mechi mbili mtawalia goli 2-2, na ndiyo maana haishangazi hata kidogo kwa ndio timu inaongoza kufungwa magoli ya tobo.
We Jangwani kumeshanuka, umesikia? Jangwani kumeshanuka, umesikia? Jamani Gamondi, oh Gamondi, jamani Gamondi, oh Gamondi, na benchi lake, na benchi lake, uwanja Chamazi, uwanja Chamazi, injinia na makamo wake, injinia na makamo wake, injinia na makamo wake. Wamekuja Kinoboi, wameingia geto, wamekuja Kinoboi. Haya shula kija geto mpeleke moto. Haya shula kija geto mpeleke moto. Baba mpeleke moto, haya mpeleke moto, mama mpeleke moto. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Hatari, habari ya nyanya. Ai wewe.
Mpira hauna uchawi. Ukichukua wachezaji second hand utapata matokeo second hand. Iko hivyo. Ndugu zanguni, nitakuwa sijawatendea haki nikiondoka hapa bila kuwatajia ama kuwaelezea maendeleo ya kikosi chetu. Kikosi chetu kinaendelea vizuri na hii leo tumeingia rasmi kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi na mazoezi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Wachezaji wetu wote wako vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mwenye changamoto ya kiafya na wote wanaendelea sawa sawa na wote wako kambini. Kumekuwa na swali kuhusiana na mchezaji Elie Mpanzu ya kwamba je, tarehe 15 atakuwa sehemu ya mchezo ama la. Tarehe 15 ya mwezi wa 12 dirisha dogo la usajili linafunguliwa, lakini dirisha linalofunguliwa ni dirisha la ndani, na kwa mantiki hiyo Elie Mpanzu atasajiliwa katika dirisha hilo la usajili la humo ndani. Maana yake ni kwamba mechi yoyote ya ndani baada ya tarehe 15 atakuwa sehemu ya mchezo. Lakini dirisha la CAF linafunguliwa mwezi wa kwanza. Maana yake Elie Mpanzu kusajiliwa kwenye michuano ya kimataifa ni mpaka Januari, sio mbali sana, msifikiri Januari mbali, ni mpaka Januari. Kwa hiyo mechi yoyote ya Januari ambayo Simba Sports Club utacheza kwenye mashindano, Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya kikosi.
Ai.
Nimeona tuliweke wazi hilo kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi na wanasimba wamekuwa na sintofahamu kwa sababu bado hawajafahamu ukweli. Kwa hiyo ukweli wake ni huo ya kwamba mechi ya tarehe 15 mechi ya kimataifa hatakuwa sehemu ya mchezo kwa sababu bado dirisha la usajili la kimataifa, dirisha la usajili la CAF linakuwa bado halijafunguliwa, lakini dirisha la usajili la ndani litakuwa limefunguliwa na mchezo wowote hapo baada ya tarehe 15 Elie Mpanzu atakuwa sehemu ya kikosi.
Aya mwanangu twende Bukoba, Mpanzu utamuona, unasema twende Bukoba. Aya nasema twende Bukoba, aya nasema twende Bukoba. Ahmed Ally twende Bukoba, wewe yo twende Bukoba. Aya mwanangu twende Bukoba, mama twende Bukoba. Mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Baadaye.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nirudie tena kuwapongeza na kuwashukuru viongozi wa tawi, viongozi wa Kapu la Magoli pamoja na wanachama wote wa Kapu la Magoli na mashabiki wote ambao ni wakazi wa eneo hili la Tandika ambalo mmekuja kutuunga mkono kwenye shughuli yetu hii, na kwa kipekee kabisa niwashukuru wanahamasa wote ambao wamekuja kujumuika nasi katika uzinduzi wa kispika, lakini kuhakikisha kwamba tunanogesha jambo letu hili, na pasina shaka jambo letu limekwenda sawa sawa. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Kama kuna maelekezo yote mwenyekiti, nikupe nafasi hii utupe utaratibu. Kama hakuna, basi wanahamasa, shughuli yetu imeishia hapa. Tunatoa ratiba ya kesho. Chiko shika.
Chiko yupo pia, kabla hujainuka.